Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hicho ni kitabu cha Matthew chapter number 3 verse 2. Sasa ndugu, kutoka mbingu ama ardhi ama dunia iumbwe, kila siku tunaambiwa tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wewe unataka uambiwe mara ngapi? Ni mara ngapi uambiwe kuwa tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia? Mimi, I'm telling you today, Yesu alihubiri, manabii wakakuja wakatuhubiria, na kila siku tunahubiriwa the same thing ya kuwa tutubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. This is not a joke, it's true. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Tuliambiwa tutaona dalili nyingi sana, tutaona vita, ndugu na ndugu wanauana, kutakuwa na watu wenye kupenda fedha, kutakuwa na vitu mingi, na the same same things are happening. Mine is just to remind you, tutubu makosa yetu, tutubu dhambi zetu, zile starehe tunazifanya kila siku ambazo zinamchukiza Mungu, yale mambo ambayo tunayafanya ambayo yanamchukiza Mungu, tafadhali tutubu, maana tuliambiwa kama ni kufa tutakufa, na ni kweli. Wakati Mungu aliweka tuseme laana, akamwambia Adamu, utakula kwa jasho lako, na wewe nyoka utauma kisigino, mwanamke wewe utazaa na uchungu. Na hizo vitu zinafanyika. Tukaambiwa kufa tutakufa. Mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke kufa atakufa. Ona, hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mnyama. Kila mtu alizaliwa na mwanamke ama alizaliwa na mtu. Sasa tumeambiwa kufa tutakufa, na ni kweli watu wanakufa. So kama hiyo pati ya Biblia unaiamini, je, mbona hapa kwa tunaambiwa tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia? Wewe unaona ni mchezo, unaendelea tu na starehe zako kama kawaida, unaendelea tu na kufanya dhambi kama kawaida. Ona, mimi nilisema sionee haya injili ya Bwana. Mahali popote kwenye ambako niko nitaihubiri jina la Yesu Kristo, nitahubiri kuja kwa Yesu Kristo. Biblia inasema tutubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa sijui nataka mnyama kuongeleshe ama nini? Maana Biblia inasema enendeni mkaeneze injili kwa mataifa yote. Hawakuambiwa kuku waende wakaeneze, ni sisi binadamu ndio tuliambiwa. Sasa basi, mimi hapa hapa nakukumbusha, tubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubu yale makosa unayafanya, tubu zile dhambi unazifanya, mgeukie Mungu, mkubali Yesu Kristo katika maisha yako. Mi nakuomba tu, this is not about ati ni kitu tu cha kuwa ati pengine kiliandikwa tu ujisomee ama utishike ama nini. Hii ni kitu ya ukweli, iliandikwa kwa Biblia. Ahadi zile zote ambazo ziliandikwa katika kitabu kitakatifu cha Biblia yanafanyika. Wewe unaona hii ya kuwa tutubu ufalme wa mbinguni unakaribia, unaona ni uongo. Ona, ufalme unakaribia. Whatever you are doing, wachana nayo. Zile dhambi ambazo unafanya za kumchukiza Mungu, wachana nazo. Yale maovu ambayo unafanyia wengine, wachana nayo. Fata haya ambayo yameandikwa kwa Biblia. Tubu hayo makosa. Ni vitu mingi sana unafanya, ulevi wa kila aina, unadhulumu mpaka wengine. Sijui unataka uongeleshwe aje, sijui unataka yani nini ama nani akuje akwambie. Ona, kuna tajiri na Lazaro. Yule tajiri alimwambia Mungu kuwa basi mwambie Lazaro aniekee kitone la maji hapa kwa ulimi wangu, kwa sababu yeye alikuwa amekula raha za dunia zote. Akaambiwa haiwezekani.
Akamwambia basi kutumwe watu at least watu wake wende wakakue warned huko chini. Akaambiwa kuna manabii huko, kuna mitume huko na kuna wainjilisti huko. Wakisikia hayo ambao wanaambiwa na hao watu wataokoka. Sasa wewe huone hapo kama kuna kitu ambao already kuna mtu mpaka alienda na akatamani pia kutumwe watu ili at least familia yake huku chini ije iambiwe wachaneni na tabia fulani, wachaneni na tabia fulani, kwa sababu yeye alikuwa ameyaona na hangetaka watu wake wapitie the same thing ambao wanapitia mahali yako. Mimi nakwambia tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. This is not a joke. Huu ufalme umekaribia na umekaribia ukweli. Tuliambiwa vita zitaanza, utasikia mataifa na mataifa wanapigana. Wewe uone kila siku watu, utasikia njaa. Uone njaa ziko kila mahali. Uone kuna vita mataifa fulani wanapigana, Israel na Gaza ama Israel na Palestine. Still bado unaona hiyo ni uongo. Tubu. Na nimesema sijui nataka uambiwe aje. Rudi kwa Mungu, mrudie Yesu. Mrudie Yesu. Chenye unafanya, it will not take you anywhere. Mahali itakupeleka to hell peke yake. So please, rudia Mungu. Tubu makosa yako. Nyosha mapito yako. Yanyoshe mapito yako. Mimi nakwambia tu ukweli. Na ukiona mimi it's a joke, sawa, niache na mambo yangu ama niache na chenye naongea, lakini ukae ukijua kuna yule tajiri alimwambia Mungu kuwa mtume Lazaro ama tuma watu, malaika waende wakaambia watu wangu kule chini waache hizo njia zao, kwa sababu yeye kilikuwa kimemramba. Wewe unaona tu ni story watu wanaongea. Nakwambia tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mimi nakwambia tu. Na ukisema ni kutubu nini? Ni kutubu ni dhambi. Unaacha dhambi, unaacha njia mbaya, unaziacha. Umenielewa? Lakini kama hutaki kunielewa, endelea hivyo, lakini najua umenielewa. Tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wacheni tushukuru Mungu. Nashukuru kwa ajili ya neno lako Baba, wacha neno lako likawe taa ndani yetu, likapate kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku, na ni kwa jina la Yesu Kristo.